Hello dear farmers, and to everyone watching this episode, welcome back to your favorite farming channel, Farming with the CEO, where we say farming is the way to go. Today I'm in Kirinyaga County, a place known as Mwea, where I went for the Grand Expo, where I've been meeting several exhibitors, agricultural exhibitors, who shall be giving us more details about their products. Make sure you enjoy this episode and make sure that you click on the subscription button below as we head towards the 10,000 subscribers. We have Mr. Kiama here, one of our exhibitors, who shall be telling us more about CKL Africa.
Yes.
He shall be telling more about on how to take care of a calf from a calf to a cow for more production and for quality production. Welcome, Mr. Kiama.
Okay, thank you so much. As you have heard, I'm Joseph Kiama from CKL Africa. I'll be taking you through how to rear your calf so that you'll have a good production in the future. And to start with, the most important thing when a farmer is rearing a calf, you should be taking care of several things. One of the key things for a farmer to have a good foundation in the future, it's a deworming your calf, the mineral supplementation of your calf, and also feeding of your calf. Now in CKL Africa, we have been taking farmers through the training during our trainings on the good methods of rearing their calves. And the most important thing, when a calf is born, the farmer needs to feed the calf with the colostrum. So we advise the farmers to ensure that the calf stays with her mother for at least 6 hours so that the calf will be able to suck the colostrum from her mother direct. The other thing, it's about deworming. We usually advise our farmers to ensure that they deworm their calves after every month until the calves gets to 6 months. And the dewormer that the farmers will be using, we advise our farmers to be using Nilzan bolus. These are,
So there is a specific dewormer for a calf.
yes, there is a specific dewormer for a calf. We don't advise our farmers to use the liquid ones, like the Nilzan.
Yeah, the liquid.
We advise our farmers to use the tablets. This tablet is called Nilzan Bolus. You'll just go and break this dewormer twice in two halves and administer one half to your calf, and the rest you'll administer it after the second month.
Yeah.
So deworming your calf is very essential. After every month, deworm during the first, after the first month, the second month, the third month, until your calf reaches 6 months.
6 months.
So deworming is very critical there because a cow is like a child. If you don't feed your child well and worm your child well, you'll find your child will stagnate, and he won't grow it when he is healthy.
Yeah.
The same case applies to the calves.
To the calf.
Yes.
Garbage in, garbage out.
Yes, what you give your calf, it's what it will give you in the future.
In the future.
Yes. The other thing on the calf rearing, it's on mineral supplementation. We in CKL Africa, we've got a product called CKL Extra. This is a new product that we have brought into the market to ensure that our calves are supplemented well with the minerals. CKL Extra, we have added some other product, another product called the Diamond V, which is a yeast. It helps the calf with good rumen development. If you don't develop the rumen of your calf well, you'll find that the stomach of the calf will be bulging out. And most of the farmers says that it is due to taking a lot of water, yes, and also maybe due to poor deworming.
Absorb water, yeah.
But it says, or it's a meaning of the rumen has not developed properly the way it's supposed to be developing.
Proper
When the calf is born, it's born with one stomach.
stomach, yeah.
Yes, that's the rumen. And this rumen, we need to develop it better so that what the calf takes in, it will be digested well in the body, and the calf will utilize what it has taken better in the body.
Absorbed. True.
So also, we have added another product called Lipido. Lipido helps in the absorption. Lipido will help the calf with the absorption. I've said we have got a yeast Diamond V, which will help in digestion. Now the Lipido inside the CKL Extra will help in absorption of the minerals that have been digested with the help of Diamond V in the CKL Extra.
At what age are you supposed to start feeding these extra agents?
We recommend the farmer to start feeding the calf from the first week of the, after birth, that's 6 days, to until the calf reaches 6 months.
Because sometimes you find farmers introduce things like those after around when it is almost a month.
Yes.
Most of the farmers do that, but we want to educate our farmers to do the modern farming ways, because we have realized most of these calves won't have will have weak bones, and also their stomachs will not have developed better. And if you lose your steps there during the foundation of the calf, eventually you end up having a very weak calf, a cow, which will not give you good production in the future. Yes. And the application of this one, we do apply 50 grams during the first week until the calf or the cow reaches the first month. After first month, then the second month you'll add 10 grams, and you'll eventually find that your cow will have consumed about one, will be consuming about 120 grams when you are weaning it. Yes.
After feeding the calf, this, because we have said kuna ile at what age ndio utaacha ku feed this new product, the Extra Legend?
Yes. Yes. Extra Legend utapatia ndama wako kuanzia akiwa wiki ya kwanza, uendelee na Extra Legend mpaka yule ndama wako afikishe miezi 6. Akishafikiza miezi 6 ndio huwa tunasema sasa huyu ndama wetu si ndama tena. Huyu sasa ni heifer mwenye tunafaa kuwa tukitayarisha. Tumtayarishe ndio ule wakati wake wa kutaka ndume ukifika, yule ndama hatatusumbua na mambo ya heat.
Heat.
Juu utasikia wakulima wengi wakikwambia ng'ombe wangu anakuanga na silent heat. Silent heat. Huu ni kumaanisha yule ndama labda akiwa mdogo, yule mkulima hakuweza kumzoesha kukula chumvi, ndio ule wakati wake ukifika atakuwa ametengeneza zile viungo zake za mwili vizuri. Wakati wake ukifika atafanya nini? Ataitisha ndume na utaweza kuona anahitaji ndume.
So the only secret that is there, so the secret behind because farmers are complaining about heat, anasema ng'ombe yake anaifeed vizuri, nakula silage, everything, naipea chumvi, but haitoi heat.
Yes. Yes.
So the secret is to feed the calf minerals ikiwa kidogo bado.
Yes. Yes. Kuanzia akiwa mdogo. Wakulima wengi wanafanya hivi, unapata mkulima yule ng'ombe wake akitaka ndume, anachagua ndume na labda atachagua ng'ombe yule atampatia maziwa mengi baadaye. Lakini yule mkulima anaenda anatupa, anakosa kuzingatia mambo mengine pale yule ndama akiwa mdogo. Kwa hivyo yule mkulima asipozingatia yale mambo pale kuanzia mwanzo, utapata yule ng'ombe hakufikisha, hakukua, zile viungo hazikuwa vizuri. Kwa hivyo yule ng'ombe hataitisha, labda atakuwa anahitaji ndume hata akiwa amefikisha miaka 2. Na sana sana tunaambia wakulima, ule ukulima wa kisasa, ng'ombe wako anafaa kuwa akiitisha ndume akimaliza mwaka moja, akienda miezi 14, huyo ng'ombe ushampatia ndume, ushaimpatia ndume, yeah.
Sawa.
So Legend tutapatia yule ndume ng'ombe ndama wetu kuanzia akiwa mdogo mpaka afikishe hiyo miezi 6. Akishafikisha miezi 6 ndio tutatoka kwa Extra Legend tunaingia kwa Macrek Plus. Tunaingia kwa hii chumvi inaitwa Macrek Plus.
Plus.
Macrek Plus huwa tunasema ni madini maalumu ya mori. Madini maalumu ya mori. Na haya madini maalumu tunahitaji kupata yule ng'ombe wetu grams 100 mpaka 150 kwa siku, ndio tuweze kutayarisha zile viungo vyake. Ndio ule wakati wake wa kuitisha ndume ataitisha vizuri.
Okay.
Yule ng'ombe wetu kama tulimwanzia na Legend, tumetoka kupatia Legend na miezi 6 tukaingia Macrek Plus, tuendelee na Macrek Plus, tumpatie ndume, tusiachie hapo kumpatia Macrek Plus. Tutaendelea na ile Macrek Plus mpaka yule ng'ombe wetu tutampatia ndume, akibakisha miezi 2 ya kujifungua ndio tutaachana na Macrek Plus, tuingie kwa hii chumvi inaitwa Macrek Dry Cow.
Dry cow.
Macrek Dry Cow. Tutaingia sasa hapa kwa Macrek Dry Cow. Na Macrek Dry Cow, yale maswali mengi yenye tunapata kutoka kwa wakulima wetu ni kuuliza mbona tupatie mda mori wetu Macrek Dry Cow na tuko tunamkamua. Macrek Dry Cow ni chumvi imetengenezwa, ni chumvi maalumu sana. Juu yale madini yamewekwa hapa yatasaidia yule ng'ombe wako wakati wa kutaka wa kujifungua, yule ng'ombe wako hataanguka.
Ni kweli.
Hataanguka. Wewe unapata ng'ombe wengi, yes, milk fever.
The milk fever hizo.
Utapata ng'ombe wako alianguka juu ya milk fever. Ama upate yule ng'ombe wako pia ako na retained placenta. Yule ng'ombe wako alimaliza kujifungua lakini ile placenta haikuanguka. So ukipatia hii Macrek Dry Cow hutajipata na yale mashida. Yule ng'ombe wako hatakuwa na hiyo retained placenta. Na pia yule ng'ombe wako haitakuwa ati lazima uende utafute daktari akuje amsaidie kujifungua. Kwa hivyo Macrek Dry Cow iko na hayo madini maalum yenye itasaidia yule ng'ombe wako ule wakati ukifika, unaweza amka hata asubuhi ukiwa mkulima upate kwa lile zizi lako kuna ndama ameshazaliwa. Yeah. Na Macrek Dry Cow tunapatia grams 100 kwa siku. 100 grams per day.
Kuna hii swali, kuna during our farm visits, as we visit farmers in the farm, unapata we have mentioned about kiwango yenye inafaa kupatiwa to be given to the animal.
Yes. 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 Yes.
We find sometimes farmers wame construct a specific place kwa tunasema like this dry cow wameweka tuseme that 2 kg yote hapo ndani, ng'ombe ikuwe ikijilambia.
Yes. Yes.
What advice can you give to those farmers?
That's the best thing to do, because we do advise our farmers to be feeding the minerals ad libitum. Free choice. If you are able as a farmer, just feed your cows with the minerals ad libitum. Let the cows lick the minerals to
Maximum.
maximum. When it will be satisfied, it will just leave the minerals there and continue doing other things. That's the best way to feed your cow. Just the way we do feed the cow with the water. Yes, free choice.
Because unapatanga like from umefeed ng'ombe yako, kuna hizi other additives zinaongezeanga, tuseme after dry cow ng'ombe imezaa, kuna the like Macrek Super hiyo ya maziwa.
Yes. Yes. Yes.
Yeah, we have, so we have one, this one, this Macrek Super.
Yes. Yes, there's a Macrek Super. Yes.
Kuna other additives because some farmers unapatanga they have more additives in their farms from, yani ni vitu mingi sana, so wanataka kuweka kwa for more milk production.
Yes. Yes. Yes.
What advice can you give the farmers?
What I can advise the farmer, for good milk production, we do have other things that the farmer needs to be adding to the feeds. And one of the thing that the farmer needs to be adding to the feeds, you've got the protein supplements. We in CKL Africa, we've got a product called Kupakula.
Kupakura.
Yes, I forgot to come, it's there.
Yeah.
We've got a product called Kupakula. Kupakula, it's a protein supplement. What it does, sometimes maybe during your visit, you'll hear your farmer telling you, I took my milk to the dairy, but they say the density is low.
Low.
It's low, eh? That needs to tell you that the farmer does not give the animals does not supplement his animals with good proteins supplements. So we do advise the farmers to be getting the Kupakulas, and the Kupakula has got a protein minimum of about 53%. Yes, 53%.
53%.
And the best thing with Kupakula, it's a bypass. It's a bypass protein. It does not need to be digested inside the body of the animal.
Animal.
So after the farmer feeds, inapitia tu ya ng'ombe anakula, inaenda tu kwa mizizi, inapelekwa yale madini yenye iko ndani ya ile Kupakula, inapelekwa kwa damu.
Inapitia tu. Ni highway.
Kwa hivyo itaweza kutumika mahali inahitajika kwa ule mwili wa ng'ombe. Kwa hivyo yule mkulima kama maziwa yake alikuwa amepeleka kwa dairy asubuhi, akaambia hii maziwa hatutaki, iko na maji. Akikamua maziwa yake ya jioni, ataona tofauti. Kutakuwa na tofauti.
Ni kweli.
Juu ile Kupakula yule ng'ombe alikula ikaingia direct kwa ile damu, ikapelekwa kwa viungo tofauti za mwili na ikaweza kutumika.
Because we are in the digital farming, kuna ile tradition that farmers controlling the main disease in the animals is the mastitis.
Yes, yes. Yes.
Unapata wakulima wengi wanatumia the old version ile ya kupanguza na maji moto nini nini nini, sijui ati ita prevent nini nini.
Yes.
What can you talk about mastitis, how to control it?
Yes, mastitis, it's a nuisance. Eh?
Yeah.
It's a nuisance. And you'll find most of the farmers asking about mastitis. And the worst thing with mastitis is that if your cow has been producing maybe 20 liters, akipoteza lile titi moja, hiyo ni hasara mkulima, ni hasara mkulima ameenda.
Inapungua, ni hasara ya mkulima.
Kwa sasa sisi kwa kampuni ya CKL Africa tuko na product tunaita Mastrite.
Mastitis.
Yes, Mastrite. Mastrite huwa tunaita udder wash. Yule mkulima akimaliza kukamua wale ng'ombe wake, ana dip yale matiti kwa solution ya Mastrite na maji.
Mastitis.
Na huwa tunasema Mastrite unachanganya kiungo moja, the ratio of 1 is to 2. Kwa hivyo ukiweka 1 ml of Mastrite inahitaji, yes, kiwango moja ya Mastrite inaenda na viwango mbili za maji.
Of mastitis, you 2 mils of water.
Mkulima akimaliza kufanya hivyo, ana soak yale matiti, anadibi ile matiti ndani ya Ile mchanganyiko wa mastitis na maji.
The teats, yeah. Kwa hivyo wakitumia Mastrite hakuna haja ya kutumia maji moto.
Hatatumia maji moto, kwa maji moto labda atumie kuosha kile kiwele cha ng'ombe kabla ya kukamua. Na
But there are some farms unaenda unapata wakulima bado they are using the Mastrite before and after.
yes, before, but we do recommend them to use after milking.
After. Okay.
After milking. Before milking, yeye aoshe tu kile kiwele vizuri, apanguze na maji moto, apanguze na kitambaa kisafi, alafu anaweza, wakulima wengi wanapaka mafuta, apake kile kiwele mafuta, alafu sasa akamue yule ng'ombe wake. Akishamaliza kukamua ndio atasoak, atadip zile matiti.
The Mastrite, the teeth.
Juu lile shimo la titi kabla lifungike linaweza maliza hata dakika 10. Ni kumaanisha yule ng'ombe akaweza enda alale mahali kuna bacteria, wataingia ndani ya lile titi, na juu lile titi liko na joto, zile bacteria zitamultiply kwa haraka sana, upate ng'ombe wako amegonjeka mastitis, amegonjeka mastitis.
Kuna mastitis. And there are these farms, huh? Kuna hii shida ingine wakulima wanapitia sana, and they are coming to realize it at, let us say, ear foot rot, because unapata ng'ombe kwenye zinaishi maybe kuna water obvious, kuna ile accumulation of moist inakula ng'ombe kwa hooves inaisha.
Yes. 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 Yes.
Mko na solution yoyote?
Sasa yule mkulima anasumbuliwa na foot rot, tuko na copper sulfate. Na copper sulfate sana sana, kwanza tunaanzia pale kwa foot bath. Pale kwa foot bath tuko na solution tunaita Coppercide. Unaweka ile solution pale kwa foot bath, ndio mtu akiingia hata pale ndani ya ile zizi la ng'ombe ana dip ile miguu yake pale. Alafu sasa kule kwa zizi la ng'ombe tukiosha, tunafaa tuoshe na maji masafi, na tukishamaliza kuosha na maji masafi, tunafaa kutumia hiyo product inaitwa Coppercide. It's a disinfectant.
Copper side, yeah.
Yes, tunaosha vizuri, alafu sasa tunakuja tuna spray vizuri kwa lile zizi la ng'ombe.
Na spray.
Ukishafanya hivyo, wale ng'ombe wako utakuwa ume control ama umepunguza zile chances za ng'ombe wako kugonjeka magonjwa kama yale ya foot rot.
Ni ukweli.
Yes.
Na what about tuseme kuna farms unaenda, like for example you are in Kirinyaga County.
Yes.
Kirinyaga County is iko famous kidogo na ng'ombe zinasumbuliwa na nzi sana.
Yes.
Ukienda the big farms unapata ng'ombe zinasumbuliwa na nzi, and nzi is one of the distressing factor in an animal.
Yes. Yeah. Yes.
Any solution?
Oh, hilo ni swali tumekuwa tukipata leo na wakulima wengi, inzi wamekuwa wakiwasumbua.
Yeah.
Na sisi kama kampuni ya CKL tunawaambia watumie dawa inaitwa Grenade. Grenade ndio hii. Na mkulima ni kunyunyizia wale ng'ombe wake. Unanyunyizia wale ng'ombe vizuri na haitamaliza tu wale inzi. Pia itamaliza viroboto na pia itaweza kumaliza kupe. Juzi tumekuwa na dawa inaitwa Spot On, which is a pour on, Lakini kwa sasa iko nje ya soko kiasi, lakini tunatarajia itakuwa inarudi kwa soko.
Yeah.
Hiyo pia ni dawa nzuri sana na kumaliza wale inzi, wale inzi wasumbufu.
Nzi. Kuna mkulima anataka kuomba ushauri wenu, anaweza wapata wapi?
Sisi kama kampuni ya CKL tuko kila mahali. Mkulima kama mwenye ako area ya Kirinyaga, tuko na duka hapa Embu, na pia tunakuanga available kila mahali sisi. Tunazunguka kila wiki, utapata gari letu kila area, na pia tunatembelea wakulima kwa mashamba, mashambani tunaenda tunawapatia ushauri mkulima, pia tunapatia namba zetu za simu. Ukiwa na swali lolote unaweza tufikia, tuongee na tupatiane suluhu.
Pia products zenu watazipata kaizi, the new Extra Legends watazipata kila mahali the countrywide.
Yeah. Kila mahali, kwa kila duka, yeah, kwa kila duka utapata product zetu, na ukienda labda ukose product yetu, huwa tunatembea kila route ama kila town, unaweza pata kuna gari yetu itakuwa inatembea kila siku. Kwa hivyo ukienda kwa duka, labda ulikuwa unahitaji product yetu ukose, ambia mahali yule muuzaji mwenye huwa anakuuzia vitu zetu, mwambie nataka kwa mfano nataka CKL Extra kutoka CKL Africa na nitaikujia hapa.
Yeah.
Yule muuzaji atatupigia simu ama si tupitie kwake na tumlete CKL ama ile mahali ingine yenye umekosa wewe ukiwa mkulima ukujie.
The products, ni ukweli.
Yes.
Ni sawa sawa. Tumeshukuru sana Mr. Kiama kwa ushauri.
Pia mimi nimeshukuru.
Najua wakulima maswali yenye mlikuwa mnauliza mumejibiwa kwa sasa. If you need any product from CKL Africa, make sure you visit any agrovet that is nearing you. And if you don't get the products there, consult from the
From any of the outlets.
From any outlet, wako na outlets kila mahali.
Yes. Yeah.
Ni sawa sawa, tumeshukuru. Thank you for watching.
Asanteni.
Ah.